Wewe document usijui zilipo.
Hamna, nazijua mzee.
Sasa ndo nataka daftari la maunganisho liko wapi? Kwa nini mnidanganye?
Hatujakudanganya.
Sasa lipe hilo daftari ulosema liko wapi sasa?
Kwenye
Wewe faili zako unaweka wapi wewe kama technical manager? Nani zako document unazihifadhi wapi?
dokumenti zangu huwa naweka hapa kwenye ofisi yangu, lakini ndio nilikuwa na account book moja kwa ajili ya kusajili wateja.
Ofisi yako zile kule iko wapi sasa? Liko wapi sasa?
Sasa naona labda kutakuwa na nini angalau nashindwa kuelewa.
Angalau nini? Wewe technical manager njoo hapa. Kwa hiyo shika pale niandikie mahitaji ya maji na uzalishaji ni lita ngapi? Niandikie mahitaji na uzalishaji lita ngapi? Kwa hiyo kila mtu akae sehemu yake. Sasa huyu mhandisi mwenye dhamana anasema senta hii mahitaji yake ni lita 1,280,000. Huyu ambaye ndio yeye anachezea operation kila siku, ndio technical manager anaofanya hizi shughuli, anasema mahitaji ni lita 1,500. Sasa umeona ni vitu wote hawa ni wataalamu wetu. Huyu anasema 1,200. Eh? Si ndio? Huyu anasema, yani ni vitu tofauti. Sasa hapa Ulanga mfanye mabadiliko. Mimi sijakusimamisha, mfanye mabadiliko. Akapata new experience sehemu nyingine. Sawa? Wewe ndio utafute kituo kingine ukafanye, lakini aje mtu sasa ambaye ataitransform hii Ulanga. Sawa jamani? Sawa. Huyu tunapoondoka wewe jiandae, barua yako utaipata. Kwa hiyo hapa tutawaletea mhandisi mpya. DM Mvomero huyu amefanya kazi nzuri sana katika eneo lake, wala hababaiki, kazi nzuri sana kwa kazi ambayo umeionyesha. Sasa kwa mamlaka ambayo nimepewa mimi nakuteua kuwa injinia wa mkoa. Huyu ndio injinia wetu wa mkoa, mpigeni makofi mengi sana. Tunajua changamoto zote, tumepita kote. Nataka uanze kufanya kazi. Mungu akubariki na akufanyie wepesi katika kazi.